السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله. أما بعد، أحباب في الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu ni Waislamu katika imani, hakika inatupasa sisi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kila muda tunapopata nafasi, kwa sababu hii ni neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna ambao kwamba waliolala wakiamka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wewe ambao kwamba ukiamka ukaona siku ya pili, nyanyua mkono ndugu yako Muislamu, umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Niliwahi kupata ombi katika ndugu zangu ambao kwamba wanaofuatilia hizi durusu zangu, waniambia kwamba wangependa wazungumziwe au wafahamishwe swala zima la mwanamke akiwa katika ada yake na hali ya kuwa Ramadhan imekaribia. Akataka nizungumze nukta ambayo kwamba wallahi nimeona ni nukta muhimu sana. Asema tuzungumzie hukumu ya yule mwanamke ambaye kwamba atakapotahirika kabla kuingia alfajiri, kisha akawa ni mwenye kuchelewesha kuoga au akawa ni mwenye kujitahirisha mpaka alfajiri ikamuingilia hali ya kuwa bado hajaoga. Tukumbuke tunazungumzia swala zima la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwanamke ametahirika kabla kuingia alfajiri, kisha hakuwa ni mwenye kuoga mpaka ikamwingilia alfajiri, watu wakaswali, yeye bado hajakuwa ni mwenye kujitahirisha. Sasa hukumu yake itakuwa ni vipi? Ama saumu ya siku kama ile itakuwa ni vipi? Hili ni swali ambalo kwamba ni muhimu, ningependa niligusie kwa muda kama huu, kwani tayari Ramadhan ishatufikia na ni swala muhimu ambalo kwamba baadhi ya wanawake wengi wanakuwa ni wenye kutatizika nalo. Mwanamke ameamka ama usiku kabla ya kuingia alfajiri akawa ni mwenye kutahirika kutokamana na ile ada yake ya mwezi au kutahirika kutokamana na ile nifasi, akachelewesha kuoga mpaka alfajiri ikaingia, akawa ni mwenye kukutwa hali ya kuwa bado hajaoga, lakini tayari ashatahirika. Kilichomchelewesha yeye ni kuoga. Sasa hukumu yake ni nini? Asema Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen katika kutujibia swali kama hili, asema katika Majmuu al-Fatawa wa Rasail mjeled wa 19 kitabu Siyam, atujibia swali kama hili Kumwambia yule mwanamke ambaye kwamba atakayetahirika katika ada yake kisha akachelewa kuoga mpaka alfajiri ikamwingilia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Asema Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, idha taharat al-haidh, atakapotahirika mwanamke ambaye kwamba yuko katika ada yake, kabla tului alfajri, kabla jua bado halijakuwa ni lenye kuchomoza, bimaana mwanamke ametahirika kutokamana na ile hedhi yake kabla ya jua halijakuwa, kabla ya alfajiri kuchomoza, walau bidaqiqa wahid, hata kama ni katika dakika moja, bimaana ametahirika kabla ya alfajiri kuingia hata kwa dakika moja, bimaana yani bado dakika moja tu alfajiri iingie, akatahirika. Akasema walakin tayakkanat tuhuru, lakini awe anayakini ya kwamba tayari ameshatahirika. Fa innahu idha kana fi Ramadhan, basi itakapokuwa ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhan akatahirika kabla ya alfajiri, basi asema Sheikh, yulzimuha al-imsak, basi itamlazimu yeye awe ni mwenye kufunga siku kama ile. Alfajiri bado dakika kama kimoja tu, dakika moja ingie, akawa ni mwenye kutahirika. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen asema basi huyu mwanamke itamlazimu yeye awe ni mwenye kufunga siku kama ile. Wayakunu saumuha dhalika al-yawm sahihan, na itakuwa ile saum ya siku kama ile itakuwa ni sahih, bimaana akifunga funga yake itakuwa ni yenye kukubalika. Kwa sababu gani? Liannaha samat wa hiya tahira, kwa sababu huyu mwanamke atakuwa amefunga hali ya kuwa ametahirika, kwa sababu kabla kuingia alfajiri yeye tayari ashakuwa ni mwenye kutahirika, bimaana itakuwa ni mwenye kumlazimu kufunga siku kama ile, na atakapoifunga somo kama yake itakuwa ni sahihi. Wa in lam taghtasil illa ba'da tulu'i al-fajr, asema Sheikh Al-Uthaymeen, hata kama pia hajaoga mpaka baada ya kuingia alfajiri, bimaana akaichelewesha kule kuoga kwake, muhimu ni kwamba ashatahirika kabla ya kuingia alfajiri, kwani tunavyojua kwamba inapokuwa ni yenye kuingia alfajr sadiq, pale ndio watu waanza kuwa ni wenye kufunga. Kwa hivyo itakapoingia muda kama hule, huyu mwanamke atakuwa tayari yuko katika ulazimu wa kufunga siku kama hile, kwa sababu ametahirika kabla kuingia siku ya kuanza kufunga. Akasema Sheikh, fala haraja kama anna arrajulu law asbaha junuban min aljimaa. Asema Sheikh, fala haraja, basi haina wasiwasi swala hilo zima la kuchelewesha kuoga mpaka akaingiliwa na alfajiri akawa bado ni mwenye hajawa ni mwenye kuoga. Asema Sheikh, haina neno jambo kama hilo. Kama anna rajulu, kama vile mtu lau asbaha junuban min jimai, lau mwanamume, kama vile mwanamume akaamka hali ya kuwa yuko na janaba, janaba la kuonana na mke wake, au ihtilaman, au janaba la kuota, wenyewe waita sweet dreams. Kwa hivyo akasema kwamba hapa ni kama yule mwanamume ambaye kwamba aliyeamka hali ya kuwa yuko na janaba, janaba sawa ni la kuonana na mke wake au ni janaba sawa ya ndoto, bimaana aliota ndoto akawa ni mwenye kumaliza haja yake. Asema walam yaghtasil illa ba'da tulu'i alfajri, na hakuwa ni mwenye kuoga mpaka ikaingia alfajiri. Kana somuhu sahihan, itakuwa huyu mwanamume somu yake ni sahihi. Hapa shekhe yatufahamisha vipi? Mwanzo amesema kwamba yule mwanamke ambaye kwamba atakayeamka Kabla ya kuchomoza alfajiri, akatahirika, akachelewesha kule kuoga kwake, alfajiri ikamwingia hali ya kuwa tayari ashatahirika, lakini bado hajakuwa ni mwenye kuoga. Akasema kwamba ile somu yake itakuwa ni sahih na atatakiwa afunge siku kama hile. Ndio akatoa mfano kama wa mwanamume ambaye kwamba aliyoamka hali ya kuwa yuko na janaba, sawa janaba lile alionana na mke wake au janaba lile alilipata kwa ndoto, akaamka kabla kuoga, kisha akawa ni mwenye kufunga, akawa ni mwenye kufunga siku kama ile. Kwa hivyo itakuwa somo yake ni sahihi. Jambo kama hili Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen alilipata wapi au alipata dalili gani mpaka akasema hivi? Kama tunavyojua kwamba mashekhe wetu hawawi ni wenye kuzungumza maneno tu kutoka kwa hawa za nafsi zao, bali wanapozungumza wanaleta dalili ya kuonesha kwa lile jambo ambalo kwamba alolizungumzia. Dalili ya jambo kama hili, mwanamume anapoamka na janaba akachelewa kuoga mpaka alfajiri ikamwingia, kisha akawa ni mwenye kuifunga siku kama ile, hali ya kuwa bado hajakuwa ni mwenye kuoga. Katika hadithi iliyopokewa na Bukhari wa Muslim, asimulia Suleiman ibn Yasar kwamba alimuuliza Ummu Salama radhiyallahu anha. Suleiman bin Yasar alimuuliza Ummu Salama radhiyallahu anha kuhusu mwanamume ambaye kwamba aliyeamka hali ya kuwa yuko na janaba. Akamuuliza, je, atakuwa ni mwenye kufunga mwanamume kama huyu? Salman bin Yasir amuuliza Ummu Salama kuhusu mwanamke ambaye kwamba atakayeamka hali ya kuwa yuko na janaba, alfajiri ikamwingilia, bado hajakuwa ni mwenye kujitahirisha, je, siku kama ile ataifunga? Ummu Salama radhiallahu anha akamjibu, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yusbihu junuban, yuamka asubuhi hali ya kuwa yuko na janaba. Bimaana Rasul sallallahu alayhi wasallam kana yusbih wa huwa junuban, alikuwa akiamka asubuhi hali ya kuwa yuko na janaba, min ghairi ihtilami, pasi janaba ambalo kwamba sio janaba la kuota. Bimaana alilala na mke wake akawa ni mwenye kufika katika hali kama hii ya janaba. Kisha akasema Ummu Salama, thumma yasum, kisha anakuwa ni mwenye kuifunga siku kama hile. Hapa ni kwamba tumepata faida ya kuonesha kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamka na janaba, janaba sawa la kuonana na mke wake au janaba la kuota, akawa ni mwenye kuifunga siku kama ile. Bimaana hapa ni ruhusa kwa mwanamume na yule mwanamke ambaye kwamba atakayechelewa kujitahirisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, akachelewa kujitahirisha mpaka alfajiri ikamwingia, basi itampasa yeye awe ni mwenye kuifunga siku kama hili, hata kama pia atachelewa kuoga, lakini alhasil siku kama hili atakuwa ni mwenye kuifunga, na vile vile siku saumu kama ile itakuwa ni sahihi. Akasema Al-Allama Ibn Al-Qudama, alhukmu fi lmar'a, asema Ibn Al-Qudama kuhusiana na hii hadithi ambayo kwamba tuliisoma, alhukmu fi lmar'a, hukmu ya mwanamke, idha inqata'a haidhuha min al-layl, itakapokatika ada yake usiku, bimaana mwanamke akatahirika ile damu yake usiku, kalhukmu ni kama hukmu fil junub, ya yule mwenye janaba, sawaa, iko sawa. Bimaana yule mwanamke ambaye kwamba aliamka usiku alitahirika, akawa ni mwenye kuchelewa kuoga mpaka alfajiri ikamwingia, asema hukumu yake ni sawasawa na hukumu ya mwanamume ambaye kwamba atakayeamka hali ya kuwa yuko na janaba kisha hakuwa ni mwenye kuoga Siku kama ile akawa ni mwenye kuifunga. Kwa hivyo hukumu ya huyu mwanamke na ya mwanamume yote iko sawa, kupitia hii hadithi ambayo kwamba tuliisoma inayopatikana katika Bukhari wa Muslim. Tayib, tukirudi katika kauli ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin, aendelea kusema baada ya kwamba tumetoa dalili ya yale maneno ambayo kwamba aliyozungumza kwamba mwanamume akiamka na janaba atakiwa awe ni mwenye kufunga hata kama pia bado hajakuwa ni mwenye kuoga. Tukatoa dalili ya kuonesha kwamba jambo hili ni jaiz, linajuzu. Akaendelea kusema Sheikh, wa bihadha almunasab, kwa mnasaba huu, awaddu an unabbiha ila amrin akhar. Hapa Sheikh yuwataka kutoa tanbihi, kuwatanabaisha baadhi ya wanawake. Akasema inda nisa, kwa wanawake, annahu idha ataha alhaidh, kwamba mwanamke atakapojiwa na ile ada yake, waqad samat dhalika alyawm, hali ya kuwa amefunga siku kama ile, bimaana mwanamke yuko katikati ya mchana wa Ramadhan au mwisho wa siku wa somu yake au mwanzo wa siku ya somu yake. Asema Sheikh, waqad samat, hali ya kuwa amefunga dhalika alyawm, siku kama ile. Fa inna ba'dhi an-nisa, kwani baadhi ya wanawake, yadhunnu, wanakuwa ni wenye kudhani, anna alhaidh idha ataha ba'da alghurub, kwamba hedhi itakapomjia baada ya kuzama jua, kabla an tusalli al-isha, kabla bado hajaswali swala ya isha, fasada saumu dhalika al-yawm, inakuwa ni yenye kuharibika saumu yake siku kama ile. Bimaana hapa tufahamisha nini Sheikh? Asema kuna baadhi ya wanawake katika mchana wa Ramadhan wamefunga, jua likazama magharibi, wakafungua saumu yao, kisha mwanamke akapata ada yake kabla ya kuingia swala ya ishai. Asema Sheikh, kuna baadhi ya wanawake wadhani kwamba akipata ada yake katika muda kama ule, anadhani kwamba saumu yake ya siku kama ile imeharibika. Sasa ndio Sheikh ataka kutoa tanbih katika swala zima kama hili. Asema Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin, wa hadha la asla lahu, jambo hili halina asili. Bimaana mwanamke ametahirika baada ya kuzama jua, akaona damu yake, sasa anadhani kwamba ile saumu ambayo kwamba alioifunga imebatulika. Sheikh asema kwamba jambo kama hili halina asili kabisa. Bal inna alhaidh, bali ya kwamba hedhi idha ataha, itakapomjia mwanamke baada alghurub, baada ya kuzama jua, walau bilahdha, hata kama itakuwa na kwa dakika chache, fa inna sawmuha tamma wa sahih, basi itakuwa ile saumu yake imekamilika na inakuwa saumu yake ni sahih. Hivi ndivyo alivyoeleza Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin, kutaka kuwakumbusha wale wanawake ambao kwamba wanaodhani ya kwamba damu yake itakapomjia baada ya kwamba jua lishazama, watu washafungua saumu zao, akapatwa na ada yake, baadhi ya wanawake wadhani kwamba ile siku saumu yake yote imeharibika. Ndio Sheikh asema kwamba swala kama hili halina asili. Mithali jua lishazama, yule mwanamke tayari ashafungua ile saumu, atakapopata ada yake, basi ile siku saumu yake itakuwa ni sahihi. Mpaka hapa, katika kufupisha maneno yetu ni kwamba mwanamke yeyote ambaye kwamba atakayeamka au itakapompata alfajiri hali ya kuwa tayari alishatahirika kutokamana na hedhi au nifasi, alitahirika ikamwingilia alfajiri bado hajakuwa ni mwenye kuoga, basi usawa ni kwamba siku kama ile atatakiwa aifunge na itakuwa ni lazima kwake yeye kuifunga, kwa sababu tayari ashatahirika, hata kama pia atachelewa kuoga. Hii ndiyo fatwa iliyotolewa na Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin. Insha Allah, mpaka hapa, kwa yule ambaye kwamba atakuwa labda yuko na swali au ana maoni yoyote Au yuwapenda tuzungumzie mambo gani katika mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhan. Inshallah hapo chini aweza kuandika komenti yake akapendelea tuzungumze masala gani, au pengine ikiwa atakuwa yuko na swali aliuliza swali lake katika comment, na inshallah Allah akitujalia uhai na uzima tutakuwa ni wenye kulijibu lile swali lake katika video zetu ambazo kwamba tunazozirekodi. Mpaka hapa tamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khair. Shukran, barakallahu fikum.